Dakika 2 tayari msikilizaji zimetoweka baada ya saa 2 kamili. Karibu sana katika B Sport, uwanja mpana wa habari za michezo ndani ya 92.5. Msikilizaji, kubwa zaidi ni NBC Premier League ambayo imeendelea katika siku ya leo, ambapo michezo mitatu imepigwa katika viwanja mbalimbali ikishuhudiwa na Super Nkurukumbi Kagera Sukari wakipoteza mchezo katika dimba la nyumbani hapa mkoani Kagera, ikimaanisha dimba la Kaitaba. Ni mabao mawili ya George Mpole, bao la mapema kabisa na bao la dakika ya 35 ambazo yameizamisha Kagera Sukari katika dimba lake la nyumbani na kupoteza alama tatu zote muhimu ambazo alitakiwa kuzipata katika mchezo wa leo. Mchezo mwingine ulikuwa wa mapema kabisa ambapo ndugu zao pia, nikimaanisha ndugu zake na Kagera Sukari, Mtibwa Sukari na wenyewe wamechezea kichapo cha bao 3-1 kutoka wanakoma kumwanya Mbeya City. Lakini mchezo wa funga kazi ambao ulikuwa unafuatiliwa na watu wengi katika siku ya leo ulikuwa unapigwa katika dimba la Ilulu Lindi kule, mchezo ambao umemalizika kwa sare ya kufungana bao 1-1, Obrey Chola Chirwa akitangulia kufunga, lakini Saido Ntibazonkiza akija kusawazisha kwa penalti ambayo ilikuwa na utata kidogo dakika ya 80 na kuiandikia Young Africans bao la kusawazisha hadi dakika 90, ngoma ikaisha hivyo 1-1. Mambo yalikuwaje? Basi utapata kufahamu hisia za kocha wa timu zote mbili, utapata kufahamu ni kitu gani ambacho kimeendelea. Lakini pia msikilizaji, ratiba ipoje michezo ya kesho, msimamo jinsi ulivyo mpaka sasa, yote utafahamu kwa undani zaidi. Kwa upande wa Afrika Mashariki utafahamu pia ligi za wenzetu, Uganda pale ligi imeendelea, lakini pia Rwanda ligi imekuwepo ikiendelea katika jioni ya hii leo. Matokeo yote nipo nayo mezani kwangu hapa. Rayon Sports ikiondoka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Bugesera, ligi kuu ya Rwanda ambayo inaendelea ama imeendelea katika siku ya leo. Ligi ya Burundi pia nayo imeendelea, ligi zote za Afrika Mashariki zote tutajuzana kipi ambacho kimeendelea katika siku ya leo msikilizaji. Taarifa nyingine pia za huko barani Europa tutagusia, tukianzia mpaka ninavyozungumza kuna mechi tayari ambazo zimemalizika. Mechi ya funga kazi katika siku ya leo, ligi kuu ya kandanda nchini England ni Liverpool dhidi ya Arsenal. Game inaanza saa 2:30 usiku huu. Nani kuondoka na alama tatu utapata nafasi ya kufahamu. Lakini mechi zilizotangulia, Wolverhampton Wanderers ama Wolves wakimtandika mgonga nyundo West Ham United, lakini Chelsea kama kawaida wameibuka na ushindi wa bao 3-0 dhidi ya Leicester City katika dimba la King Power pale. Mechi nyingine pia utapata nafasi ya kufahamu, Watford amemwagia kipigo cha mbwa mwizi Manchester United bao 4-1 katika mchezo ambao umemalizika hivi punde msikilizaji. Manchester United hali ni ngumu kwelikweli, Watford wakajipigia kwelikweli jinsi wanavyotaka. Mimi naitwa Yuzo msikilizaji, taarifa za usajili pia tutagusia, ninarejea baada ya mapumziko mafupi.